Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. E bwana, tupo na mwanadada Carry Mastory pamoja na Paula. Nilichokuja gundua Carry Mastory anamuonea sana wivu Paula kwa sababu ya maisha anayoyapata anayoyaspend kwa sasa hivi. Huenda kipindi Carry Mastory ana miaka 19 kama ya Paula hakuwahi kufanya vitu kama hivi vikubwa anavyovifanya mwanadada huyu. Kwa hiyo madada wengi wanakuwa wanaumia, na nakumbuka juzi kuna comments ambayo nadhani nishawasogezea. Kuna mdada mmoja kuja comment akasema kwamba mimi niko huku chuo, nahangaika na mitihani ya chuo, lakini nina umri sawa na wa Paula. Paula ananizidi kila kitu, natamani maisha kama hayo kiukweli. Kwa hiyo unaona sasa kuna watu ambao wanatamani maisha ya Paula, anaspendi sana, anakula bata. Kwa watu wa miaka 19 wengi maisha ambayo anayafanya Paula sasa hivi hawajawahi kuyafanya. Kwa hiyo kina Carry Mastory pia na wao ni miongoni mwa watu wanakuwa wanaumia. Ndio maana Carry Mastory anasema kwamba mtoto amekuwa tunamuona hivi leo hii anatupanda kichwani mpaka anakuwa anatoka na wasanii wakubwa kama kina Rayvanny vitu kama vile, wakati amekuwa tunamuona anaenda kwenye mahafali si ya form 4 si lini juzi kati hapo hivi, alikuwa bado mdogo sana, lakini leo hii ndo anakula bata na mpenzi wake kama kawaida, kama dawa. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Carry Mastory ameweza kuposti picha ya Rayvanny pamoja na Paula wakiwa wanaangalia movie, wako kwenye ukumbi wa sinema wanaangalia movie, na Carry Mastory anauliza kwamba wewe mdada unayeangalia hapa, unayesoma hii caption, mara ya mwisho kupelekwa na mpenzi wako kwenye kumbi za sinema kuangalia movie ilikuwa ni lini? Mahaba mazito sana. Paula kamteka Rayvanny. Rayvanny sasa hivi hafurukuti, Rayvanny hana sauti kwa Paula. Baada ya kusema hivyo, baada ya kuposti picha inakuja kusema kwamba niambieni mara ya mwisho, au niambie wewe unayesoma, mara ya mwisho kupelekwa movie sinema na mpenzi wako ilikuwa ni lini? Paula ana enjoy I say, asije akazaa mapema tu, maana atapigwa chini kama Feivani au Feima. Kwamba kina anachomuomba tu mdada asije akazaa mapema kwa sababu atapigwa tukio na ataachwa mapema sana asubuhi. Kwa hiyo kaa kwa kutulia we mdada, usije ukaachwa mapema. Kwa hiyo endelea kuenjoy maisha, lakini usikubali kuzaa mapema. Hao ni ushauri wa Carry Mastory. Carry Mastory baada ya kusema hivyo, comment za watu ni nyingi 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 sana. Huyo akaja kusema kwamba Paula kama vile hana furaha, ashaanza kuhisi hii movie itaishia kubaya. Anasema kwamba hiyo sio kwenye meli kweli, acha bana kuzingua. Kama anasema kwamba hapo sio kwenye movie, wengine wanasema kwamba ni kwenye meli. Wanasema kwamba kuna watu sijui hata niwaweke fungu gani. Yaani huyu Rayvanny ndo zoba zoba kabisa, umetema Big G kwa karanga za kuonjeshwa. Forever Rayvanny, endelea mama. Endelea mama kuenjoy maisha na usiumbishwe na mtu. Wanasema kwamba tunakupenda baba, ila huyu Vanny Boy hapana. Wanasema kwamba mimi nafikiria kuhusu next birthday itakuwaje. Wanasema kwamba wataachana tu na hizi zitakuwa ni TBT zao. Kwa hiyo sisi yetu macho. Wanasema kwamba yeye anafikiria next birthday ya Feima, ya Paula itakuwaje. Maana yake anahisi huenda wanaweza kawa hawapo wote. Wanasema kwamba unateseka sana wewe Carry Mastory, endelea kuumia, lakini hao ndo washapendana. Wewe kinachobaki ni kuwabariki tu penzi lao liendelee kushamili. Wanasema kwamba atachunwa hadi utumbo huyo Rayvanny. Mimi nawaambieni, anasema kwamba nawapenda hawa mimi jamani, hii kapo inanipa funzo fulani. Anasema kwamba tuwe wa kweli, hii kapo walahi, hii kapo wala haitrendi kisa wao hawana nyota. Kwamba hii kapo haitrendi kwa sababu wao hawana nyota. Hayo ni maoni yake. Naona kwamba hii kapo haitrendi kwa sababu wawili hawa hawana nyota. Unasema kwamba hapo sio movie, ni Azam Marine, boti ya kutoka Zanzibar to Dar. Tena ni kule wanapokaga madereva. Nishakaa sana na mume wangu kozi shemeji yenu ni engineer. Wanasema kwamba sisi wapenzi wetu wabuza hawanaga shida. Ukimpeleka kibanda umiza inatosha. Movie tu, movie shilingi 100 karizika. Tunaingia watu wawili kwa 200, tunaangalia movie zetu za kina Jackie Chan, za kina Jet Li, tunatoka zetu tunaenda kupumzika nyumbani. Kwani shilingi ngapi? Unasema kwamba huyo mpenzi sasa, du haya. Wanasema kwamba ataachwa tu.
Wananikera hawa watu wenye wivu jamani. Sasa wanakukera wamekosea nini? Paula mnamuonea wivu kwa sababu kenyewe kamepata mwanaume alafu bado ni kadogo, alafu tena kamepata star, ana pesa zake, ana jina, vitu kama vile. Kwa maana yake masuala ya kwenda Zanzibar, kwenda Dubai, kwenda China, Marekani, USA, wapi, kila sehemu. Unajua zile. Kwa hiyo mnakuwa mnakonea wivu kadada ka watu, mkache bana, kaendelee kuenjoy maisha. Maisha ni haya, maisha yenyewe mafupi haya. Wanasema kwamba ni ujinga mtupu anachofanya huyu binti. Wanasema kwamba we naye ni kimbea sana, afu ndo unawapa kiki wenzako washapotezeana. Jamani. Wanasema kwamba bambo ni mtu. Wanasema kwamba Wajeba tunatafuta placenta tu hapo, ikikamata tu tunamwacha. Kwamba wanatafuta kishashika mimba wanamwacha. Wanasema kwamba huyu anaitwa The Real Paula Kajala, lakini sio yeye, ni account fake. Sio yeye mwenyewe, account fake. Imekuja pia kwa Carrymastory na kusema kwamba wewe unateseka ukiwa wapi. Unasema kwamba Ekinda contract, anasema kwamba lini? Okay, anasema kwamba hii kapo taratibu watu wameanza kuielewa. Kiukweli hata mimi naipenda sana. Huyu ni shabiki, anasema kwamba hapo alipo anaangalia movie ila ana mawazo sana. Anasema kwamba kuna kiumbe kinaomba siku moja Vanny Boy pige picha ukiwa umevua shati. Anasema kwamba kama hiyo movie anavyoangalia jamani. Anasema kwamba hiyo ndio maana ya wapenda nao. Sasa huyo ndo kapendwa kiukweli. Mambo ni mazito, mambo ni matamu. Huyo mwingine anasema kwamba movie cinema ndo nini sasa? Wewe Carrymastory, mbona tukuelewage eti movie cinema? Anasema kwamba vita Idi Amini jamani. Anasema kwani wewe unateseka? Kwamba ina maana Rayvanny katupa nguo za zamani sio? Asili na ni mwendo kuvaa sare sare tu na mpenzi wake mpya. Anasema kwamba ataachwa kama wengine tu. Anasema kwamba Paula inamuuma kukaa mbali, anatamani wawe wameshikana shikana hivi, ndo furaha yake kubwa. Anasema kwamba ukitaka mke mwenye maadili kwa miaka hii iliyobakia, Pemba ni kwamba ukitaka mke mwenye maadili, okay, kwa miaka iliyobakia nenda Pemba, utawapata wanawake wazuri. Anasema kwamba wakunipeleka nani, labda nijipeleke mwenyewe kwenye hizo sinema. Anasema kwamba ndo mwanzo tu, bado mtanyoka. Matukio kama yote tutawapiga mpaka mchanganyikiwe. Sisi tuna enjoy tu maisha yetu, tunakula bata mimi na mpenzi wangu. Unaona, hizo ni baadhi ya comments za watu kwenye peji ya Carrymastory baada ya kuwaposti Rayvanny pamoja na Paula. Yeye anadai kwamba wapo kwenye sinema wanaangalia movie. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako basi tunapita nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.